Well, on to other news. A family in Nandi is finding itself between a rock and a hard place. Two of its children who have visual impairment are currently unable to report to their special school in Siaya County because of lack of fees. Their mother and two other children also suffer from visual impairment. Our reporter Elvis Kosgei visited the family in their Kabimiet home in Mosop, Nandi County, and brings us this story.
Benson Kiplimo and his sister Lynn Chebet were students at St. Oda School for the Blind in Siaya County, have been distressed since the schools reopened. At their home, their mother Grace Jerotich, who is also partially blind, says that her children's future is at stake as she cannot afford to pay their school fees, let alone deal with her own condition.
Niko na watoto watano, kati yao ni mmoja ndiye anaona, lakini wale wengine pia wako na shida ya macho. So baba yao wakati aliona ya kwamba hao watoto wako na hiyo shida, anaye akatoka na akaenda. Hata mpaka saa hizi hatujui mahali yako na hakuna msaada yeyote ambaye amewahi kutusaidia. So nimekuwa tu nikishughulika na hao watoto wakienda shule, ni vibarua tu nimekuwa nikifanya. Saa ingine pengine mtu anaweza kunisaidia, hivyo tu ndio nimekuwa nikisurvive.
Nikitembea kwa maofisi za county na za CDF, lakini sijawahi pata usaidizi yoyote, na chenye nilikuwa naomba ni school fees ili tuweze kuendelesha masomo yetu.
She says that living with disability has been tough for her family. Other than get help from neighbors, she has been shunned, causing her more stigma.
Pale kaunti kuna wakati mwingine hata huwa ninaenda, lakini ile vile huwa nasaidiwa tu pengine ni transport na sio kila siku. Sasa nimeenda pale mpaka imekuwa ni kama mazoea. Ukienda pale hata sasa unaogopa kwa sababu wakikuona tu wanasema ndio huyu amefika. Watu wenye hawana shida hawawezi jua shida yenye mtu uko nayo. Saa ingine mtu anaweza kukuuliza swali lingine. Kama kuna mwingine aliniambia kwamba ati I'm using my disability as a rubber stamp. So hiyo ilini discourage. Sasa mpaka nikaona hata hakuna haja niende mahali popote. Nikasema tu kama nitapata au watoto waende shule, na nisipopata wakae tu nyumbani, kwa sababu sasa nitafanya nini?
She says that the partial blindness has been a condition that has ailed her family for decades, since her mother and other four siblings suffer the same condition.
Hata kulima ninafanya, hata kuenda kwa shamba ninafanya, ninaweza kufanya tu kila kazi. Si ya kwamba sioni siwezi fanya chochote, no. Ni vile tu sina namna. Lakini leo hii nikiwa na namna, nikiwa hata na pesa, ninaweza fanya biashara.
Hata saa ingine huyu mama akienda safari, silali kwa hiyo nyumba. Nafikiri hii watoto mtu akifahamia ndani ya nyumba watajiokoa namna gani kwa ile shida wanapitia? Sababu unaweza kuta hata serikali wanasaidia mtu mwenye wako timamu na wasahau mtu kama huyu. Hata hii kanisa tunaenda tunaomba, tutaenda kweli? Hakuna. Sababu Mungu anashukuru kupitia kwa watu kama hawa.
Kuna wakati wengine hata watoto wananipigia simu akiwa shule wakiniambia, "Mam, tutumie pesa, haki hatuna chochote." Nawaambia mshukuru Mungu kwa sababu hata mlifika kwa hiyo shule. Mimi mwenyewe sina. Pengine mtoto ananipigia mimi mwenyewe hata pengine nimelala njaa, sina chochote, unaona. Lakini ninashukuru tu Mungu.
For now, the Standard 8 candidate and grade 7 student say that it's challenging to revise at home. They hope a well-wisher will come their way to secure their future. Elvis Kosgei, KTN News, Kabiemit area.
Well, thank you.